Matatizo na machozi, vijana wanalia kila siku.
Kubadili mienendo ni tabia, sio jambo la kawaida, hasa kuhusu makundi ya wahalifu katika mitaa ya mabanda.
Say I'm missing you, girl.
Kayole almaarufu 1960 ni mojawapo ya mitaa inayodaiwa kuwa na vikundi mbalimbali vya vijana wanaowahangaisha wakaazi kila uchao. Aidha, wengi wao wamekumbana na mkono wa sheria.
Vijana ambao tulikuwa nao wenzangu wote, ninaona wengi wao wamefanya nini, walishakufa.
Tunakutana na Andrew Emedi, mkaazi wa Kayole. Andrew aliwahi kuwa jambazi sugu, lakini siku hizi yuko katika harakati za kubadilisha taswira katika mtaa huu.
Tuko na mzee hapa pia ambapo anakujanga meeting zetu daily kusikia mambo ambayo tunapanga.
Andrew alikuwa miongoni mwa wale waliowahangaisha wakaazi wa Kayole kwa kuwapora mali na kuwatishia maisha.
Mimi nilikuwa mwizi na sikupatisha. Mimi nilikuwa mwizi.
Emedi aliamua kubadilisha mienendo yake baada ya kuchomwa moto mkononi na vilevile kung'olewa meno baada ya kupigwa na umati.
Hii meno mnaiona, hii ndio mwisho wangu wa kuiba, na pia na hii ndio
Tangu maisha yake yabadilike, Emedi amezindua miradi ikiwemo kuanzishwa kwa chama cha vijana cha Amani. Chama hicho kina vijana 60 wanaojihusisha na ufugaji wa kuku ili kujimudu kimaisha. Wanakutana kila Jumapili na mzee wa nyumba kumi ili kujadiliana kuhusu maswala ya maendeleo na amani. Aidha, katika mikutano ya Jumapili wao huchangisha pesa za kuanzisha miradi mbalimbali.
Ama vijana wameungana pamoja kwa kuleta amani hapa, na tuliona ni vizuri. Tuna wengine hata ukiwaona walisema wamereform.
Ila safari hii ya Emedi imekumbwa na changamoto kadha wa kadha.
Tunaomba pia msaada, kwa sababu huwezi badilisha hawa watu bila kama una msaada wote.
Wadhamini wakuje watusaidie, tuone vile tunaweza saidiana na vijana.
Anawashauri vijana kukuza maadili mema kwa ajili ya kizazi kipya, kwani mmoja akibadilika wenzake watafuata mkondo.
Ile kitu ningeomba tu advice vijana, wamkubali tu huyo Mungu, wamkubali tu huyo Mungu na zile project zao, najua one time one day zitakuja grow.
Nikiripotia runinga ya Citizen, ni mimi Eric Ounda.